Hili nalo ni limekuwa tatizo. Sijajua huku. Umewahi Apostle siku ya kwanza kumiliki gari, alafu umejifunza kuendesha, alafu wale waliotangulia kuendesha magari, kila mmoja anakuona wewe uwezi. Kila mmoja anakuja kwenye gari lako anasema hii ni redio unawasha hivi. Hii ni nani? Hii gia una. Mimi nimeshajua, nimepewa na leseni na nimeendesha mpaka hapa tulipokutana, ni mimi nilikuwa naendesha, ndio mwenye gari, lakini anajifanya yeye ni mjuaji kwa sababu alitangulia kufanya nini? Kuendesha gari. Yani anakufanya wewe kama vile yani umtegemee yeye. Utakuuliza, utashangaa umeweka oili aina gani? Hizi gari zinataka oili hii. Ulijaza sana au jamani aliyeweka si nilikofanya service. Yani anajifanya mjuaji wa kila kitu, yani anakufundisha na anatamani hata gari lako liwe linalala kwake, kwa sababu yeye amekaa nalo muda mrefu. Kwa hiyo hata nyie ambao ndoa zenu ni mpya, mlipoingia kwenye ndoa, usipokuwa makini, kuna watu wanatamani kushika remote yako. Kuna watu wanatamani waiongoze ndoa yako wewe. Yani wewe, yani wao kwa sababu wamekaa, utasika sisi tumekaa kwenye ndoa. Sisi tumekaa, tuna muda mrefu. Anaanza kuleta knowledge zingine za ajabu. Mwanamke uwe makini naye. Usimpe hela mara kwa mara. Sasa nikampe nani sasa? Mara mwanaume usimuonyeshe hela zako. Yaani ni mama wa miaka mingi ambaye amekaa kwenye ndoa miaka. Utasikia mwanaume hatumuonyeshage hela. Mwanaume umuonyeshe kwamba huna hela. Unasikia? Nakwambia mimi mzoefu. Lakini unaweza ukawa mzoefu wa kukaa kwenye dustbin. Kwa hiyo kwa sababu hata vichaa wanazeka. Hata wenda wazimu wanakuwa na miaka mingi. Sasa kukaa kuwa na miaka mingi kwenye ndoa inawezekana ilikuwa ya hovyo. Kwa hiyo kwenye marriage, ukitaka ndoa yako isurvive, mkae kwenye unity. Jiprotect na wajuaji wanaofikiri wanaweza kucontrol ndoa yenu. Hasa watu wanaoitwa mama mkwe, mother in law, sister in law, sijui brother in law, sijui nani nini nini, wale ndugu wale wanajifanyaga wajuaji. Unashangaa sister in law anajifanya mjuaji wakati hata hajaolewa. Utasikia kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye, unajiuliza huu uzoefu kautoa wapi huyu? Kwa sababu gani yani anajifanya yeye mother in law? Hata mkikaa vibaya, ndoa nyingi za wanandoa zimesambaratishwa na hawa mother in law. Niliwaambia kwenye semina ya ndoa, mwanamke ukiolewa na mume wako mtoto wa mama utateseka. Kwa sababu kila kitu ni ngoja nimuulize mama. Kila kitu mama hajasema, kila kitu mama amekataa, kila kitu hatuwezi kuenda kinyume na mama, maana hawa ndio wazazi wetu. Unajua lazima wazazi wetu tufuate mwongozo. Biblia inasema tusipowasikia siku zetu zitakuwa chache. We acha kupotosha maandiko. Kwa hiyo msipoilinda ndoa yenu na wajuaji hawa, hatusemi usipokee ushauri, lakini ujue wewe umeanzisha institution yako. Kwa nini mama wapangie kuzaa? Kwa nini mama wapangie sijui nini? Kwa nini mama wapangie mpaka pesa yeye ndo apange matumizi? Na wengine wa mama hawana adabu. Ndio hii anayozungumza Apostle. Anakuja kuona watoto anapitiza mpaka chumbani. Anakuja hapo na yani ana mamlaka na ndoa yenu, wakati hata ya kwake inamsumbua. Ya kwake inamtesa, ila anakuwa mjuaji kuliko kwenye ya kwenu. Unaona? Hasa vijana sisi wa kiume, wakati mwingine unashindwa hata kuwa na maamuzi. Maamuzi yote yanatoka kwa wazazi. Kila kitu. Mke wako akikuuliza wewe tufanye, niulize wazazi. Sasa tunajiuliza kule ni kwenda kupata ushauri. Lakini sio, yani wazazi ndio wana control kila kitu. Yani nyie hamuna hata cha kusema. Ndio ile nilizungumza kwamba wakati mwingine mwanamke anajiuliza, hivi mimi niliolewa na wangapi hapa kwenye familia hii? Mbona ni kama nimeolewa na ukoo mzima sasa? Mimi niliolewa na mwanaume mmoja, lakini amri zinatoka kwa kaka in law, sijui nani in law, sijui nani. Yaani wote wanakuamulisha, wote wanakukomandi, wote. Unajiuliza sasa uhuru hata hana. Hasa nyinyi ambao mnakaa karibu na wazazi wenu. Wengine wazazi mliwacha Kongo, mbarikiwe na Bwana, mna amani. Lakini wale ambao wanaishi nao hapa ni tabu. Tabu wanayopata wamama.
Yaani wakati mwingine mke wako anaweza kawa anajitetea, wewe hutaki ndugu zangu. Wewe hii imekuwa tuma, wewe hutaki ndugu zangu. Sio kwamba sitaki, wawe na mipaka. Wakifika hapa wajue wamefika kwenye nyumba ya mtu, wajikunje. Yaani vitu vingine wawe wanaomba. Vitu vingi hasa mtu anaingia hapa anasema hapa ni kama kwetu, hapa ni kama kwetu. Anapita chumba hiki anaenda chumba kile. Anafika hapa akivikuta viatu vinamtosha na amevaa. Amekuta si vitenge vikoi kaweka. Sijui kanini, anasema hivi ni vya kwetu, ni vya kwetu. Sasa usipo protect mke wako atateseka na hiyo familia, kwa sababu asilimia kubwa wa mama ndio wanachukuliwa wanakuja huku, sisi bado tunakuwa tuko nyumbani hata kama umehama. Lakini wao hata wazazi wake nani wanajua wewe huyu amekuwa nani. Kwa hiyo mlinde, mlindane, tupokee ushauri kutoka kwa wazazi, kwa ndugu, kwa marafiki. Si unajua marafiki nao wamesambaratisha ndoa. Asema mke wako umewahi kumpiga mara ngapi? Unamfinya ndoa anakuwa na adabu. Alafu na wewe unapokea ushauri wa rafiki tena mwingine ambaye hata mke wake alishashindwana na vitu gani. Wakati mwingine pokea advance ushauri kwa watu ambao wao wenyewe wako vizuri. Wamekaa. Unaomba ushauri kwa feria. Kafukuza mke wa kwanza, kaoa wa pili, kafukuza, kawa, alafu ndo anakuambia mke inatomwambia wewe shut up. Wewe ni feria, ulisha feri, unanishauri kitu gani? Unaona? Wamama wengine walishaachika kwa waume zao, anakuja kukushauri wewe. Mke, mtoto wangu, mwanaume, mwambie hey, mama, baba yuko wapi? Kama ni feri kuishi na baba, uniache mimi nimeanza maisha yangu. Kwa kuna watu wamepandikishwa virus kutoka kwa ndugu. Msipokaa vizuri mta nani? Sisi mpaka tumefika umri huu tumepambana na ndugu zetu wa ukoo ambao mtu anakuja, mke wako ni mnyimi sana, mke wako sio mkarimu. Mke wako, naambia mimi ananikarimu sana, mimi ndio mlengwa. Kama mimi nashiba na kula, nyie wengine kaleni nyumbani kwenu. Mnasema sio mkarimu, kwani niliwaolea kwamba huyu ni wa chama cha kusaidia wasiojiweza? Huyu sio charity kwamba nimemleta hapa ahudumie ukoo wangu. Ananihudumia mimi. Kama nyie hawapi, nashukuru kwamba anakuwa ananibakizia ni mimi. Sasa na wewe unaanza kuungana nao. Ndugu zangu wanasema wewe ni mnyimi. Ndugu zangu wakati unanioa hukunipa condition kwamba nakuoa utakuwa pale kama